Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha juu diwani CCM, masikio watiania wapambe wao yaelekezwa kwenye halmashauri za mikoa kupata wagombea katika kata 3960. Habari katika ukurasa wa 5. Tofauti ya matokeo ya uchaguzi na uteuzi wa wagombea ni kwamba kwenye uteuzi hautabiriki, lakini uchaguzi kuna wakati unaweza kuwa na taarifa za mapema. Huyu ni James Mkude. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. ZEC ACT kimeumana kura ya mapema, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chauma CCK waingia dimbani INEC, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dodoma, mbwembwe na burudani zimetawala kwenye shughuli ya uchukuaji fomu kuomba uteuzi, habari katika ukurasa wa 4. 11 idadi ya wagombea ambao tayari wamechukua fomu za kuomba uteuzi hadi sasa. Habari picha inamuonyesha mgombea wa nafasi ya urais wa tiketi ya chama cha kijamii CCK David Mwajolele kulia na mgombea mwenza Masud Ali Abdallah baada ya kupokea mkoba wenye fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi hizo jijini Dodoma jana. Habari picha nyingine inamuonyesha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele kulia akimkabidhi Salum Mwalimu mkoba wenye fomu za kuomba uteuzi wa kuwania ugombea urais kwa tiketi ya Chauma jijini Dodoma jana. Kushoto ni mgombea mwenza Devota Minja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi likiandika mashahidi kesi ya pili ya Lissu nao kufichwa Dar es Salaam. Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Wino wa furaha maumivu siku 22,827 za Ndugai duniani, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele.